Shalom, shalom, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu katika jina la Bwana. Na napenda kuchukua nafasi hii tena kuweza kukukaribisha kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Na leo, ndugu msikilizaji, tunaenda kuombea siku ya kuzaliwa kama lango. Huu mwezi ni mwezi wetu wa malango kuwa wazi na kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Na maombi yaliyopita tulikuwa tunaendelea na mfululizo wetu mzima wa kuombea malango. Tulianza na lango la uchumi, tukaja na lango la afya, tukamalizia lango la ardhi. Sasa leo tunaendelea kuombea siku yetu ya kuzaliwa kama lango. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unanisikiliza leo, ikiwa ni mara yako ya kwanza, na kusisitiza na kukumbusha uweze kurudia mfululizo mzima wa maombi yetu ya malango, na Mungu atakuhudumia na kukufungua. Sasa kabla hatujaendelea mbele kwenye siku ya leo, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukitutumia shuhuda. Mungu akubariki sana. Lakini pia wewe ambaye umekuwa ukitupigia simu baada ya kuomba maombi haya, umekuwa ukiota ndoto, unarudi kwenye vyanzo vya tatizo, unaota ndoto ambazo zinakusumbua. Ndugu msikilizaji, unapoona unapitia hali hiyo, rudi kwenye maombi. Baada ya kuomba, Mungu anakurudisha kukuonyesha chanzo cha tatizo, anakurudisha kukuonyesha wapi ulikwama. Kwa hiyo unapoona unaota chochote hakieleweki, rudia maombi, rudi kwenye malango yote, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la afya, kwenye lango la ardhi, rudi kwenye rehema. Yapo maombi ambayo tulifanya kwenye awamu ya kwanza kabisa, zilikuwepo awamu 7. Rudia, endelea kuomba na kuomba mpaka muujiza wako uone umetimia. Sasa turudi kwenye maombi yetu ya siku ya leo, ndugu msikilizaji. Leo tunaenda kuombea siku yetu ya kuzaliwa kama lango, tangu namna ambavyo nimesema tangu mwanzo. Na tunapozungumzia malango au tunapozungumzia lango, hii ni sehemu au ni eneo lililopo kwenye ulimwengu wa roho ambalo Mungu huwa analitumia au shetani au watu wabaya, nguvu za giza huwa wanatumia. Na wanapotumia malango hayo kupitisha vitu kuja kwenye maisha yako. Vitu Mungu akipita anakuletea vitu vizuri. Shetani akipita anakuletea vitu vibaya, anakuletea mauti, anakuletea mafadhaiko, anakuletea malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mtu yeyote anayo hayo malango kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoyashughulikia malango haya, tutaweza kuona baraka, tutaweza kuona uzima, tutaweza kuona vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu. Na tulisema tunasimama na neno la Mungu linalotoka kwenye Isaya 60 mstari wa 11. Na neno la Mungu linasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, malango yako kwenye ulimwengu wa roho yanapaswa kuwa wazi daima. Yanapaswa kuwa wazi mchana na usiku. Na lengo kubwa la malango haya kuwa wazi ni ili watu wema, watu wa Mungu, Mungu mwenyewe, Mungu mwenye enzi, malaika zake wapate kupita na kukuletea wewe utajiri, wakuletee wewe mafanikio, wakuletee wewe majibu yako. Kwa hiyo mwezi huu tutashughulikia malango yetu kuhakikisha mtu yeyote anayesikiliza maombi haya, malango yake yanakuwa wazi. Liwe ni lango la uchumi linapaswa kuwa wazi, liwe ni lango la afya linapaswa kuwa wazi, liwe ni lango la ardhi linapaswa kuwa wazi. Na leo tunapozungumzia lango letu la siku ya kuzaliwa linapaswa kuwa wazi, ili uweze kuona mafanikio yako, ili uweze kuona Mungu akikuhudumia. Tunaposoma kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 9, tulikuwa tunazungumzia neno hili ya kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa ndugu msikilizaji, Mungu anao uwezo wa kukufungulia mlango au wa kutufungulia mlango, lakini malango haya pia yanapofunguka, watu wa giza, watu wabaya wanakuwa wako bize kuhakikisha wanakupinga, kuhakikisha vile vitu ambavyo Mungu amesema na wewe hauvipati. Kwa hiyo ndio maana tunaomba na kuomba kuhakikisha kama malango yetu yako wazi na Bwana ametufungulia, basi watu wenye chuki, Watu wenye hila, watu wenye wivu wa maendeleo, watu wenye uwezo wa kucheza na mambo ya kiroho wasipitishe vitu vibaya, wasipitishe uovu, au Mungu anapopitisha baraka wasiziibe wakazitumia wao. Sasa ngoja nikupitishe kwenye neno la siku ya leo, utanielewa. Naomba nisomee Mathayo 2, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Tutasoma kwa vituo na tutaweza kuelewa. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Naomba unisomee.
Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Amen. Kabla tujaendelea, neno la Mungu linasema hivi, mtu wa Mungu, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Tumesema leo tunaombea siku yetu ya kuzaliwa kama lango. Na tunaposoma haya maandiko inatuelezea ile siku ile ile ambayo Yesu amezaliwa. Na wanasema siku ile ambayo Yesu amezaliwa kuna kitu kilionekana. Tunaona ilionekana nyota yake. Na hawa wanaojiita mamajusi waliweza kuiona hiyo nyota. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ile siku uliozaliwa kuna nyota yako ambayo ilionekana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wote wanao uwezo wa kuona ulimwengu wa roho walipokuangalia au wanapoiangalia siku yako ya kuzaliwa, wana uwezo wa kujua wewe ni nani. Ndio maana habari ya Yesu inatuonyesha. Tuendelee mtu wa Mungu kusoma.
Mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Hapo hapo ndugu msikilizaji, neno la Mungu linasema hivi: basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelezewa hii ni siku ambayo katoto kamezaliwa, katoto ambacho akana ufahamu, akana uelewa, lakini ile siku anazaliwa kuna kitu kinaonekana kwenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyuma tuliweza kuzungumza na kuombea mbingu zetu kama malango ambayo yanaweza kutusaidia kudondoza baraka kutoka kwenye mbingu na kuja kwenye ardhi. Na wakati tunaombea ardhi zetu au tunazungumzia ardhi, tulisema ardhi na mbingu zina uhusiano wa karibu kwa ajili ya kupitisha baraka zako. Sasa tunaona huyu Yesu anazaliwa. Alipozaliwa, hawa wanaitwa mamajusi, ni watu ambao wanajimu, wana uwezo wa kusoma nyota, ni wana uwezo wa kujua mambo ya kiroho. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza tukasema ni waganga au watu ambao wana macho, wakaiona nyota. Hii nyota inaelezea mfalme amezaliwa. Maana yake mfalme ambaye alikuwa anatawala duniani wakati huo akaanza kuhuzunika na watu wake pamoja nao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Wanahuzunika kwa habari ya mtoto aliyezaliwa, ndo ana siku ya kwanza. Mtoto hana habari ya kwamba amezaliwa yeye ni mfalme. Mtoto hana uwezo wa kujipigania, mtoto ajui chochote, lakini huku mfalme anaanza kuuliza habari zake. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, siku uliozaliwa kwenye ukoo wako, siku uliozaliwa, watu walio karibu na wewe waliweza kuona potential ambayo iko kwenye maisha yako, waliweza kuona neno la baraka ambalo Mungu aliachilia kwenye maisha yako, waliweza kuona namna ambavyo wewe ni mfanyabiashara mashuhuri, waliweza kuona namna ambavyo wewe utaweza kumiliki ardhi siku ile uliozaliwa. Tunaona neno la Mungu linasema siku ile ile mfalme anafadhaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia siku yako ya kuzaliwa kama lango ni lango ambalo kama tutadili nalo basi lina uwezo wa kupitisha baraka. Hizo baraka ambazo Mungu alizikusudia tangu siku ya kwanza. Na mtu yoyote ambaye unanisikiliza, tangu ile siku ya kwanza Mungu anakukubalia wewe kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Mama yako na baba yako wanakupokea kwenye mikono yao. Kuna kitu umekuja nacho. Kuna kitu kinasema kwa habari ya historia yako. Kwa hiyo kama haukuombewa mapema au kama hautakuwa na uwezo wa kuomba mapema, hautaweza kuona baraka kwenye maisha yako. Ndiyo maana kuna watu wamezaliwa tangu wanaofahamu wa maisha yao hawana amani.
Hawana furaha, maisha yao ni mateso, maisha yao ni huzuni. Kwa hiyo tunamuona mfalme Herode pamoja na watu wake wanahuzunika kwa ajili ya katoto, wanahuzunika kwa sababu ya siku ya mtu mmoja ambaye amezaliwa mahali. Tuendelee mtu wa Mungu. Mstari wa 5.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo hapo, ona huyu mtoto hajaonekana bado, hawajajua ni nani bado, lakini nyota yake kwenye ulimwengu wa roho, waganga na wachawi, wanajimu wenye uwezo wa kusoma nyota, wanakaa na kupanga mipango, wanajua kuna tatizo limeingia, nafasi zetu zinaweza zikachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema hivi, nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kuna mtu wewe umezaliwa, habari zako ziko kwenye kitabu, watu wameshakusoma, watu wamesoma. Tulizungumza kwenye lango la ardhi, ardhi inazo taarifa yako, Mungu aliandika, linatunza kumbukumbu. Kwa hiyo watu wanagonga kwenye lango la ardhi, ardhi ye, leta habari za Krista, tuambie habari za Melebi. Wanasema oh, iliambiwa, iliandikwa ya kwamba huyu anayekuja ni mfalme, huyu ni kiongozi, huyu ni waziri, huyu ni mtu mkuu, huyu ndio atawaokoa familia yao na magonjwa, huyu ndio ataleta wokovu kwenye malango ya familia yao. Habari zinasomwa, alafu anasema hivi kwenye mstari wa 6, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa wako, anasema kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo watu wanafahamu sasa umezaliwa, wewe ni mtawala. Sasa umezaliwa, wewe utaleta wokovu. Sasa umezaliwa wewe katika ndugu zako 7 wako katika hali ya umaskini, lakini uko peke yako uliosoma. Kwa hiyo wakikuangalia wewe wanajua ndio mwanzo wa elimu kuingia kwenye ukoo wako, wanajua ndio mwanzo wa mafanikio baba yako na mama yako kufutwa kwenye hali ya umaskini. Kwa hiyo watu wamekaa vikao, wamekaa kwenye vigoda, wamekalia mikeka, wamekalia majamvi, wanasoma irizi, wanapiga tunguli, wanapiga manyanga, wanaangalia ni namna gani wataweza kukushinda. Kwa sababu ukisoma mstari wa 7 neno la Mungu linasema hivi, kisha Herode akawaita wale mamajusi, akawaita hawa watu wenye uwezo wa kusoma nyota, akawaita hawa watu wenye uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho. Anasema akawaita faraga, maana yake akawaita kwa siri, akawaita pembeni, akapata kwao hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Tunapozungumzia muda tunazungumzia siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumzia muda tunazungumzia nyakati. Tunapozungumzia muda tunazungumzia majira, tunazungumzia miezi. Watu wanao uhakika tangu kuzaliwa kwako ya kwamba wewe ni nani, na tangu siku hiyo watu wako faraga, wanapanga kukuingia kwa siri, wanapanga kukuzima kwa siri, wanapanga kukupoteza kwa siri. Ndio maana mzazi unasema mwanangu huyu alikuwa na akili, alikuwa na muonekano mzuri, tulikuwa tunajua yeye atakuwa mwanasheria, tulikuwa tunajua yeye ndio atakuwa daktari, tulikuwa tunajua yeye ndio atakuwa mwanauchumi mzuri, tulikuwa tunajua tunaye mhasibu kwenye familia, lakini ghafla nyota yako imezimwa, lakini ghafla uharibifu wa shetani umeingia. Upendi shule, upendi kazi, hali yako imebadilika, umevamiwa na tabia zisizoelezeka. Tunasema na wewe mara zote ubadiliki. Nini kimetokea? Neno la Mungu linasema Herode akawaita mamajusi faragani. Watu wameitana faragani. Hawa mamajusi tumekwambia ni wataalamu wa kusoma nyota, ni waganga mashuhuri, watu ambao wanaweza kufanya vitu kwenye ulimwengu wa roho. Watu wamekaa faragani, babu zako wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasimamizi wa madhabahu za kipepo nyumbani kwenu wamekaa kwenye faraga.
Wanakupangia mikakati, wanasoma ramani yako. Ndicho walichokuwa wanakifanya kwa Yesu. Anasema wakawa na uhakika wa muda. Kwa hiyo watu wanao uhakika na hatua zako, watu wanao uhakika kwenye ardhi yako utaenda wapi. Ndio maana mpaka leo haufanikiwi kwenye eneo la mahusiano. Umekaa unahangaika kwa sababu gani? Watu walikaa faragani. Watu walikaa faragani. Ndio maana unasema kila nikijaribu naonekana kama nashinda, lakini nashindwa. Naonekana kama huu ni mwisho, lakini narudi pale pale. Kwa nini? Watu wamekukalia faragani, wamekupangia mipango, wameshasema ya kwamba uendelei mbali. Hebu tuendelee hilo neno.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia hichi kitu ambacho anasema hapa huyu Herode, na baada ya kujiridhisha na mamajusi. Sasa tumeshaona nyota yake, tumeshaona habari zake, alafu anawaambia akawapeleka Bethlehemu kule tulipoiona nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto. Sio kidogo, wakaulize sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umetoka hapo, mtu wa Mungu, umeingia kwenye kampuni, umeingia kwenye ofisi, umefika kwenye mji, umefika kwenye eneo la biashara, unakutana na watu wanakuuliza sana mambo yako, na wewe unasema kumbe wametumwa, wana mipango, wamechora mchoro, wameiona nyota yako ya kwamba utawasumbua kwenye eneo la kazi, ya kwamba utapewa ile nafasi ya kuwa mkurugenzi, ya kwamba ile promotion kama inaelekea kwako, ya kwamba hapa kwenye huu mtaa wewe ndio utakayefanikiwa sana. Wanasema tumuulize sana, tujue habari zake, tujue udhaifu wake, tujue anaingiaje, anatoka wapi, tujue tunampataje. Ndio maana anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, mkaulize sana mambo ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi ndio kwanza umejifungua mtoto wako, watu wameshakuja, wanaanza kukuuliza, wanamwangalia mtoto. Tena siku hizi ndo kuna sherehe za watoto, unampa mtu huyu, hujui mikono hii ya nani, macho haya ya nani. Mtu anaangalia, anaangalia, ngoja niibe kitu gani, nikafanikiwe kitu gani. Tunaona wachawi, waganga wanahangaika na miili ya watoto, ndio maana wanaiwinda tangu ikiwa kwenye matumbo ya mama zao. Kwa hiyo kuna mtu wa Mungu leo wewe umezaliwa, lakini tangu ukiwa tumboni ulipotoka, habari zako ziko kwenye mikono ya watu, future yako ipo kwenye mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mstari unaofuatia.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposoma kwenye mstari wa 9, anasema nao waliposikia maneno ya mfalme. Mfalme ni kiongozi mkubwa. Waliposikia maneno ya mfalme, waliposikia maneno ya wazee, waliposikia maneno ya wale watu, wanasema wakashika njia, wakawa wanaenda. Anakwambia hivi, natazama ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nyota yako inatembea na wewe. Utakaposimama itasimama, utakapotoka itatoka, utakapokaa itakaa, utakapolala italala. Popote ulipo nyota yako ipo juu, mafanikio yako. Ndio maana mtu mwenye mafanikio, mtu wa Mungu, popote anapoenda Bwana anamfanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 11, anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Kwa nini wanamsujudia mapema? Ile nyota inamuelezea yule ni mfalme. Ile nyota inamuelezea yeye ni nani. Alafu anasema hivi, nao walipokwisha wakafungua hazina zao Wakamletea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Kwa hiyo mtu yeyote, siku yako ya kuzaliwa imebeba baraka zako. Siku yako ya kuzaliwa ni lango la kupitisha mafanikio yako. Yesu amezaliwa hana ufahamu, lakini kuna vitu vya thamani vinaambatana naye. Kuna manemane, kuna dhahabu, kuna uvumba vimeambatana naye. Kwa hiyo sisi wote siku yetu ya kuzaliwa tumeletewa vitu vyetu, utajiri, riziki zetu, mafanikio, destiny zetu, utasoma wapi? Vipo kwenye siku yako ya kuzaliwa. Lakini mtu unateseka kwa sababu walifanikiwa kuviiba mapema, walifanikiwa kuvitoa mapema. Wengine kwenye siku zetu za kufanikiwa, watu walifanikiwa kutusemea maneno ya laana mapema, ndio maana hatuoni hayo mafanikio. Lakini yeyote aliyezaliwa anayo mafanikio kwenye ile siku. Unao utajiri kwenye ile siku, unazo baraka za Bwana kwenye ile siku. Nimekwambia siku ya kuzaliwa kama lango. Ona Yesu siku yake ya kuzaliwa, vitu vilivyopitisha. Siku yake ya kuzaliwa ilivuta kwanza watu wakamtafute, ilivuta kusujudiwa, ilivuta dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme. Kuna watu wamezaliwa wao ni maraisi, kuna watu wamezaliwa wao ni viongozi, kuna watu wamezaliwa siku zao za kuzaliwa zinapiga kelele, zina demand wateuliwe, wakakae kwenye nafasi kubwa. Kwa hiyo kuna watu wanaotakiwa kuambatana na wao, nani wakuu. Ndio maana tunaposoma kwenye Isaya 60 mstari wa 11 anasema haya malango yakiwa wazi ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Amen.
Ndio maana Yesu tunaona kwenye siku yako ya kuzaliwa mamajusi wanampelekea utajiri, wanampelekea manemane, wanampelekea dhahabu, wanampelekea uvumba, ni utajiri. Kwa hiyo lango lake la siku ya kuzaliwa lilikuwa wazi, baraka za Bwana Zilipita.
zilipita. Amen.
Tuendelee.
Nao akiisha kuonywa na mstari wa 12.
Mstari wa ngapi? Okay.
Nao akiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Tumalize mstari wa 13.
Nao alipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asa huyu ni Yesu tunaona. Mamajusi hawa walikuwa na uwezo wa kusoma nyota na walishakubaliana na Herode. Tunamtukuza Mungu kwa sababu Yesu alikuwa analindwa. Ndio maana wale mamajusi waliweza kutokewa na malaika. Kwa hiyo walitokewa na malaika, walikuwa na nguvu kuliko wao. Ndio maana walipoonywa hawakuweza kumrudia Herode. Lakini Herode huyu alikuwa ni mfalme, neno lake ni sheria. Kwa hiyo kwa sababu Mungu aliingilia katikati, aliweza kuvunja sheria ya Herode kwa mamajusi. Kwa hiyo alipowaonya wakimbie, mamajusi walionywa ya kwamba msirudi kwa nani? Kwa Herode. Lakini baada ya mamajusi kuonya na kurudi kwa Herode, bado malaika anawatokea wazazi wa mtoto, anawapa maelekezo wapi waelekee ili mtoto asife. Kwenye hii siku ya kuzaliwa ndio mtoto amezaliwa, unaona mauti imepita kwenye lango lake.
imepita
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiendelea hapo utaona namna ambavyo Herode aliweza kuua na kuua kwa habari ya kumtafuta huyu mtoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu alimlinda. Je, wewe siku yako ya kuzaliwa ilipitisha nini? Wengine ndio siku zao za kuzaliwa zimepitisha mauti. Siku ile ile mauti ya uchumi ilitokea kwenye malango ya familia yao. Mpaka leo uchumi upo. Wengine mauti ya vurugu, tangu ulipozaliwa wewe ndio unasikia ndio ile siku baba na mama walipoachana. Tangu ile siku uliozaliwa wewe ndio unasikia mzazi mmoja aliondoka. Tangu ulipozaliwa wewe ndio unasikia magonjwa yalipoingia. Sio Mungu aliviachilia hivyo vitu, adui. Tunamwona Herode alipanga mipango na mamajusi. Kwa hiyo watu wamepanga mipango. Ile siku uliozaliwa watu wamewahi kitovu chako. Watu wamewahi kusema maneno. Watu wamewahi kuiba nyota yako wakaenda kuwapa watu wengine. Uliumbwa ukazaliwa uwe kiongozi, watu wamewahi. Sasa hivi wewe ni mtumwa. Lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu tunamuona malaika kwenye siku ya kuzaliwa wa Yesu. Huyo huyo malaika leo tutaenda kumruhusu apite kwenye siku tulizozaliwa sisi. Kama kuna tatizo lolote lililotajwa litaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ngoja tuende kwenye mfano wa mtu mwingine tumuone kwenye siku yako ya kuzaliwa nini kilitokea. Naomba, natamani tumwangalie Ayubu. Naomba nisomee Ayubu 3. Tutaanzia mstari wa 3 mpaka wa 10, tutasoma kwa vituo ili tukaombe.
Amen. Ayubu 3 mstari wa 3 mpaka wa 10.
Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Mm. Mm-hmm.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Mm. Mm-mm-mm. Mm-hmm.
Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake.
Mm-mm-mm. Mm-hmm.
Wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Mm-hmm. Huyu ni Ayubu. Tunaona Ayubu alipita kwenye matatizo makubwa, alipita kwenye maumivu makali.
Mm. Mm. Mm.
Hasira yake yote aliyoipata Ayubu akaipelekea kwenye siku yake ya nini?
Mm.
Ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Angalia, haya ni maneno ambayo yeye Ayubu kwa akili zake anaitamkia na kuilaani siku yake ya kuzaliwa.
Mm. Mm.
Sasa wapo watu ambao wao wamezaliwa, wamepita kwenye changamoto, hawajui changamoto zimewapata wapi, lakini walitamkiwa maneno kwenye siku zao za nini?
Mm. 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 Mm.
Za kuzaliwa.
Za kuzaliwa.
Ona haya maneno ambayo Ayubu anahitaji, anasema hivi: na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ile siku waliozaliwa siku zao zimepotelezwa mbali, zimetamkiwa maneno mabaya ya kwamba huyu amezaliwa mtoto mke au huyu mtoto mume, ipotelee mbali.
Mm. Mm.
Hii siku ya kuzaliwa ibebe laana.
Mm.
Ndio maana ukisoma mstari wa 4 anasema hivi, siku hiyo na iwe giza.
Mm.
Kuna watu kwenye siku zao za kuzaliwa zimejaa giza, hawana mafanikio.
Mm. Mm.
Anasema giza tupu kuwa yake, wingu na likae.
Mm.
Anasema siku hiyo na iwe giza, mstari wa 4, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno mabaya sana.
Amen. Mm.
Wengine siku zao za kuzaliwa hazina hata mwanga, hazina hata nuru, zimejaa mateso.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Watu wamekutamkia.
Mm.
Hebu nisomee mstari wa 5.
Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Siku ya kuzaliwa inatishwa hii, giza tupu.
Mm. Mm.
Chochote kinachotisha kimewekwa kwenye siku ya kuzaliwa. Ndio kuna watu wametamkiwa haya maneno. Leo tutaenda kuomba, tutapita kwenye haya maandiko, tutafuta giza kwenye siku zetu za kuzaliwa, tutafuta mabaya kwenye siku zetu za kuzaliwa.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Yeyote aliyefunua kinywa chake, wawe ni wakunga waliokupokea ile siku unazaliwa, wawe ni watu wabaya waliokuletea zawadi, wawe ni watu wenye chuki, watu wanaoamini mambo ya kiganga, watu wanaotoa kafara wakakunenea mabaya, wakakutamkia magonjwa.
Mm. Mm.
Leo tutapita kwenye siku zetu za kuzaliwa, tutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tende mstari wa 6.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Mstari wa 7.
Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kwenye hii siku ya kuzaliwa hadi utasa unaingizwa.
Mm.
Anasema tazama usiku huo na uwe tasa. Mtu unahangaika, utasa huu niliyokuwa nao, sizai mafanikio, sizai baraka, sizai watoto, sizai ndoa, sizai mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo ni nini?
Mm.
Chanzo chake ni nini? Kuna maneno yalitamka kwenye siku yako ya kuzaliwa yamekaa pale.
Mm.
Kwa hiyo siku yako ya kuzaliwa ni lango ambalo linakupa mwanzo mpya kwenye mwaka.
Mm. Mm.
Ile siku yako ya kuzaliwa ndiyo siku yako, siku yako ya baraka, siku yako ya mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Maanake ile tarehe unapozaliwa, kesho yake unatakiwa uanze kutembea na nyota yako na baraka zako na mafanikio yako. Lakini watu wanaanza kutembea na maneno haya ambayo Ayubu ameyatamka, tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Ndio maana kuna watu tangu wamezaliwa hawana shangwe, hawana furaha, hawana amani, wamejawa mateso na uchungu, wamejawa malalamiko, hawana tumaini la maisha.
Mm.
Mwingine yupo hai anatembea, lakini anasema bora nife, bora niondoke.
Mm.
Kwa nini? Siku yako ya kuzaliwa ina giza kuu. Siku yako ya kuzaliwa haina mafanikio. Kuna mwingine unafanya kazi kwa bidii, unaiona pesa, lakini hauioni kwenye mafanikio.
Mm.
Chochote unachotaka kukifanya kinapukutika. Kwa nini? Siku yako ya kuzaliwa imelaaniwa. Watu wabaya wameitamkia mabaya, wameichukua, wanaishi wao, wewe unaishi kwenye siku nyingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee mstari wa 9 na wa 10.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala Usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunifichia tabu machoni.
Jamani, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ambayo mtu ananenewa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Anasema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Yesu alizaliwa, tuliona nyota yake angani. Nyota yake inasema yeye ni mfalme. Ayubu anasema nyota za mapambazuko yake na iwe giza. Kwa hiyo watu kwenye siku zao za kuzaliwa nyota zao zimetiwa giza. Umaarufu wao umetiwa giza. Mema yao yametiwa giza. Vipawa vyao vimetiwa giza. Wapi? Kwenye lango la siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema na utafute mwanga lakini usiupate. Ndio maana kuna mtu wa Mungu unanisikiliza hapa, kila unavyojaribu kutoka bado unaona giza. Kila unavyojaribu kupata mafanikio bado giza ni nene. Unasema natokaje? Siku ya kuzaliwa inatakiwa kukombolewa. Siku ya kuzaliwa inatakiwa iangaliwe tena na Bwana. Siku yako ya kuzaliwa inatakiwa inenee mema tena, kwa sababu kuna watu wabaya wameinenea mabaya. Sasa usiku wa leo tutaenda kunenea mema kwenye siku zetu za kuzaliwa. Natamani tusome huu mstari alafu tukaombe. Nisomee Ezekieli 16 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Ezekiel 16 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa.
Amen. Hapo hapo katika Ezekieli anatuelezea, anaelezea habari ya siku ya kuzaliwa kwako, kuna vitu vilifanyika. Anasema katika habari za kuzaliwa kwako. Kwa hiyo leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, ile siku ya kuzaliwa kwako kuna vitu havikufanyika. Ndio maana anasema hivi, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Maana yake au kutengwa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Maana yake au kutengwa kutoka kwenye laana za familia. Maana yake au kukombolewa kwenye ile siku ya kuzaliwa. Ndio maana leo tunarudi kwenye siku ya kuzaliwa. Kama kuna kitovu chochote ambacho hakikukatwa, usiku wa leo tunakikata.
Amen.
Kama kuna namna yoyote au kusafishwa, usiku wa leo tunaenda kusafishwa.
Amen.
Kila mtu anayenisikiliza atarudi kwenye tarehe yake ya siku ya kuzaliwa. Utarudi kwenye lile lango la siku yako ya kuzaliwa, utapita sawa sawa na neno la Bwana. Utakata hivyo vitovu, utakata miunganiko ya kichawi ambayo umeungana, utakata yale maneno ambayo wamekuweka. Anasema hivi kwenye huu mstari, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe.
Usafishwe.
Kwa hiyo kuna watu tangu siku ya kuzaliwa ni wachafu. Tangu siku ya kuzaliwa wana harufu mbaya. Tangu siku ya kuzaliwa ulitamkiwa maneno mabaya, wengine walitemewa mate, wengine walifungwa irizi, wengine walipakwa damu za wanyama. Ndio maana Mungu anasema ile siku uliozaliwa ukusafishwa kwa maji gani? Safi. Wengine siku waliozaliwa walilazwa kwenye makaburi, wengine walilazwa kwenye vyungu, wengine walizungushiwa mafagio. Siku za kuzaliwa zimekabidhiwa kwa miungu mingine. Ndio maana mtu wa Mungu hauoni mafanikio. Ndio maana Mungu anatueleza hapa, ile siku uliozaliwa kuna vitu havikutendeka kwako. Kwa hiyo leo tukaingie kwenye maombi tukavifanye. Anasema hivi, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Maanake ile siku ya kuzaliwa uliwekwa uzalilishwe, ukustirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mstari wa 5.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
siku ya kuzaliwa hiyo,
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Hapo hapo ndio siku unazaliwa, nafsi yako inachukiwa. Nani anaichukia nafsi yako? Nani anaichukia nafsi yako? Ndio kwanza umezaliwa, adui yako ni nani? Ndio maana tumesema kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, dada Krista, tukiangalia ule mstari wa 12, Mstari wa 14 anasema hivi, umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wakupingao ni wengi.
Mstari wa 14. Ni wengi.
Wewe kwenye siku ya kuzaliwa tu kuna watu wanachukia nafsi yako. Nani anayechukia nafsi yako? Maanake Mungu amekufungulia mlango mkubwa. Ndio umezaliwa, nyota yako ing'ale, mafanikio yako yatokee, lakini tayari kuna watu wanaichukia nafsi yako. Tayari wanaokupinga wamekaa Hapo wanawaza faida gani wanaipata kutoka kwako, nini ambacho unaweza ukawapa wao ukiwa hujui lolote, mtu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo tutaenda kuomba, tutafuta maneno yote waliotamkia, tutayasukuma nje, tuwe tunayajua tuwe hatuyajui.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wengine tangu wanafahamu ndoto zako unazoota, wewe unakimbizwa na wanyama, wewe uko porini, mwingine unaota uko chooni, mwingine unaota unakula kinyesi, mwingine unaota umefungiwa.
Mm.
Nini kimefungiwa? Siku yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende mstari wa 6.
Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Ona kitu Mungu anafanya.
Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ndicho kitu ambacho Mungu anaenda kutufanyia usiku wa leo.
Amen. Amen.
Anasema kwa habari ya huyu mtu aliyezaliwa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Cha kwanza anasema kitovu chake hakikukatwa.
Mm.
Cha pili anasema alikuwa yuko uchi.
Mm.
Cha tatu anasema hakuna aliyemhurumia.
Mm.
Wewe ndio kwanza umezaliwa, hakuna anayekuhurumia kwa sababu kila mtu anakupigia mahesabu.
Mm.
Kila mtu anaangalia atapata wapi faida.
Mm.
Kila mtu anakuangalia namna gani ya kutumikishe.
Mm. Mm.
Lakini Mungu anasema hivi, nami nilipopita karibu nawe.
Mm.
Leo hii Mungu anapopita karibu nasi, leo hii Mungu anapotuangalia anasema nikakuona ukigagaa katika damu yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake katika damu yako, katika uchungu, umegagaa kwenye maumivu, unatafuta msaada hauoni, unalia na kuomboleza, umelogwa wapi?
Mm. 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 Mm.
Unalia, unanung'unika, nani atakaye kusaidia?
Mm.
Mungu anasema nimekuona, nimekutazama.
Mm. Mm.
Katika ile siku yako ya kuzaliwa ndio ina changamoto.
Mm.
Alafu anasema hivi, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako, ujapokuwa katika mateso, ujapokuwa upo hauna mafanikio, ujapokuwa hakuna wa kukuhurumia, ijapokuwa wamekukataa, ijapokuwa unaonekana wewe ni mjinga, ijapokuwa unajiona wewe ni maskini, ijapokuwa unajiona wewe hauna amani, ijapokuwa unayo masikitiko na huzuni, anasema hivi, naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tutarudi kwenye siku zetu za kuzaliwa, tutazitamkia uhai, tutazitamkia uhai, tutazitamkia uweza wa Bwana, tutazitamkia malaika wa Bwana, tutakata vitovu vyake, tutakata hiyo minyororo, tutabatilisha maneno yeyote aliyotamka siku zetu ziwe giza, tutatamka nuru.
Amen. Mm. Mm. Amen. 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 Mm. Amen. Amen. Mm.
Yeyote aliyezima nyota zetu kwenye siku ya kuzaliwa, tutazifufua tena. Neno la Mungu linasema Mungu akapita kwenye ile siku akatutazama, akatuhurumia, akatuona tunagagaa katika damu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa nini kwenye damu unagagaa? Kwenye mateso unagagaa, kwenye dhiki, umelala kwenye kitanda chako, maumivu ni mengi, mashaka ni makubwa, hofu ya giza na kifo imekufunika.
Mm. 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 Mm.
Lakini anasema ijapokuwa upo unagagaa kwenye damu, nikakutazama, nikasema uwe hai.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa twende mbele za Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu nataka twende mbele za Mungu. Kila mtu arudi kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Mm.
Kila mtu aandike tarehe na mwezi na mwaka aliozaliwa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunarudi kwenye hiyo siku.
Mm.
Tunaenda kukomboa siku zetu ya kuzaliwa sawasawa na neno la Bwana.
Amen.
Tunaenda kurudisha baraka zote.
Amen.
Tunaenda kuwasha nyota zote.
Mm.
Tunaenda kutamka rehema. Tunaenda kunyunyiza damu ya Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema maneno haya na mimi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huruma yako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huruma yako.
Tunakushukuru maana umejawa uaminifu, maana umejawa pendo, maana umejawa penzi, maana umejawa huruma.
Tunakushukuru maana umejawa uaminifu, maana umejawa pendo, maana umejawa penzi, maana umejawa huruma.
Wewe umejawa fadhili.
Wewe umejawa fadhili.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu.
Umekusudia Bwana kutufungua, kufungua siku zetu za kuzaliwa.
Umekusudia Bwana kutufungua, kufungua siku zetu za kuzaliwa.
Nasi mbele zako Bwana tunasimama na siku zetu za kuzaliwa, tunarudi kwenye hiyo tarehe, kwenye hiyo miezi na kwenye hiyo miaka.
Nasi mbele zako Bwana tunasimama na siku zetu za kuzaliwa, tunarudi kwenye hiyo tarehe, kwenye hiyo miezi na kwenye hiyo miaka.
Tunakuomba Bwana ututazame tena.
Tunakuomba Bwana ututazame tena.
Tunakuomba Bwana utuhurumie tena.
Tunakuomba Bwana utuhurumie tena.
Siku zetu za kuzaliwa uzikomboe, uzikomboe, uzikomboe.
Siku zetu za kuzaliwa uzikomboe, uzikomboe, uzikomboe.
Tunaomba usiku wa leo rehema na toba kwenye lango la siku ya kuzaliwa, na siku ya kuzaliwa.
Tunaomba usiku wa leo rehema na toba kwenye lango la siku ya kuzaliwa, la siku ya kuzaliwa.
Utukomboe, uturehemu, utusaidie, utukomboe, uturehemu, utusaidie.
Utukomboe, uturehemu, utusaidie, utukomboe, uturehemu, utusaidie.
Bwana Yesu, kama ambavyo alikombolewa Mtoto Yesu kwenye siku ya kuzaliwa.
Bwana Yesu, kama ambavyo Walikombolewa mtoto Yesu kwenye siku ya kuzaliwa.
Mamajusi hawakufanya sawasawa na Herode.
Mamajusi hawakufanya sawasawa na Herode.
Malaika wa Bwana wakawatokea mamajusi, wakawakataza ya kwamba msirudi kwa Herode.
Malaika wa Bwana wakawatokea mamajusi, wakawakataza ya kwamba msirudi kwa Herode.
Siku hii Yesu ya kuzaliwa, malaika zako wazitokee.
Siku hii Yesu ya kuzaliwa, malaika zako wazitokee.
Siku yangu ya kuzaliwa na wabatilishe kila neno baya, kila neno la uovu, kila neno la mauti kwenye siku yangu ya kuzaliwa, wakaondoe viambaza, wakaondoe laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Siku yangu ya kuzaliwa, na wabatilishe kila neno baya, kila neno la uovu, kila neno la mauti kwenye siku yangu ya kuzaliwa, wakaondoe viambaza, wakaondoe laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, ombea siku yako ya kuzaliwa.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaileta siku yangu ya kuzaliwa.
Randa kabadaya katai rekomanda kabade rikomanda kabade rekopataya zekotaramande rokomanda kanda kabade rokomanda kabade rekomanda kabade rekomasakataya rikomanda kabade rekomanda kabade rekomanda kabade rekomanda kabade rekobaba baba baba rekobaba baba baba rekobaba baba rekobaba baba.
Baba, ninaomba malaika zako wakapite, waikomboe siku ile niliyozaliwa, mwezi ule niliyozaliwa, mwaka ule niliyozaliwa. Malaika zako wakapite, malaika zako wakapite, ukaikomboe siku ile niliyozaliwa, siku ile niliyozaliwa, ulionipa neema ya kuingia duniani.
Tunatamka ukombozi kwenye siku zetu za kuzaliwa. Tunatamka ukombozi, tunatamka ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatamka ukombozi kwenye siku niliyozaliwa. Ninatamka ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Damu ya Yesu ipite ikakomboe, damu ya Yesu ipite ikanikomboe, damu ya Yesu ipite ikanikomboe katika jina la Yesu.
Rakapataya rekobasakata. Ombea siku yako ya kuzaliwa, ombea lango la siku yako ya kuzaliwa. Rekomanda kabade rekobababa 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 rekobababa.
Ninaliweka lango langu la siku ile niliyozaliwa mikononi mwako Bwana. Bwana unihurumie, Bwana unihurumie, Bwana unihurumie, Baba unihurumie.
Okoa siku yangu ya kuzaliwa Bwana. Nanyanyua tarehe yangu, nanyanyua mwezi, nanyanyua na mwaka.
Ninaileta siku ile niliyozaliwa mbele zako Bwana, unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, ukanisafishe, ukanioshe, ukanisafishe, ukanioshe kila laana zilizopita kwenye ile siku niliyozaliwa, ninaziondoa malangoni.
Rikomanda kabade rekomanda kabade rekobababa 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 rekobababa. Jekoriamanda, nakomboa Bwana siku yangu ya kuzaliwa. Rekomanda kabade rekomanda kabade. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu. Rekomanda kabade ikakombolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyoachiliwa kwenye nyota yangu ile siku niliyozaliwa, ninayapukuta, ninayapukuta, ninayaondoa kwenye malango, ninayaondoa kwenye ile tarehe, ninayaondoa kwenye nyota yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Rakapata ya mande rakamamamama rakababababa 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 rakababababa. Rekomanda kabade yekotoromanda rekomanda kabade.
Kila giza lililoachiliwa kwenye ile siku niliyozaliwa, ninaliondoa, ninaliondoa, ninatamka na iwe nuru kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Narudisha yale maneno ya kwanza Bwana uliotamka ya kwamba mimi nimezaliwa, ukaweka utumishi ndani yangu Bwana, ukanizaa tangu ile tarehe, ukaweka ujuzi, ukaweka kipawa, ukaweka uwezo ya kwamba huyu ni mfanyabiashara, ya kwamba huyu ni hakimu, ya kwamba huyu ni mhasibu, randa kabade, ya kwamba huyu ni kiongozi.
Ninatamka na iwe nuru kwenye siku yangu ya kuzaliwa, kwenye siku ile niliyozaliwa. Ninaondoa kila ubaya, ninaondoa kila ubaya, ninaondoa kila uovu uliopita kwenye ile siku niliyozaliwa.
Rekopataya rekopataya rakamanda kabade. Ombea siku yako ya kuzaliwa, ombea mtu wa Mungu, ombea mtu wa Mungu.
Ninaondoa kila laana, ninaondoa kila laana zilizopita kwenye lango la siku yangu ya kuzaliwa.
Rakapata randa kabade, futa hizo laana zilizopita kwenye siku yako ya kuzaliwa. Randa kababa, ondoa hayo maumivu, ondoa hayo maumivu.
Ninaondoa kila maumivu, ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila laana, ninaondoa kila umasikini, ninaondoa kila giza, kila giza lililopita kwenye siku ile niliyozaliwa.
Rekopataya zokoriamanda kabade rekomanda kabade rekopata rakamanda kabade. Bwana Yesu, tazama siku yangu ya kuzaliwa, itazame, itazame. Randa kabababa rakapapa rakamanda kabade rakabababa rakabababa rekomanda kabade rekobababa zekotaya rekotaya mande.
Ninaondoa kila giza kwenye siku ile niliyozaliwa.
Ombea siku yako, ombea mtu wa Mungu, itakase, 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 itakase.
Ninaitakasa kila mikono iliyonipokea ile siku niliyozaliwa.
Rekopataya rekopataya rekomanda kabade, itakase kwa damu ya Yesu, itakase kwa damu ya Yesu.
Ninatakasa kila mikono iliyonipokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekopataya rekopayamande yekoriamanda kaba rekomanda kaba.
Ninarudi kwenye ile siku, ninarudi kwenye ile siku, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu kwenye ile tarehe, kwenye ile tarehe ninapitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ile nyota, kwenye ile nyota ninapitisha damu ya Yesu, ninapitisha damu ya Yesu Kwenye ile siku niliyozaliwa, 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 ninapitisha damu ya Yesu kwenye kitovu, kwenye kitovu ninapitisha damu ya Yesu kwenye ile siku niliyozaliwa, kwenye ile siku dunia iliponipokea, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninaondoa kila giza, ninaondoa kila giza, ninaondoa kila wabaya, ninaondoa kila maneno yaliyoachiliwa kwenye malango, ninaondoa kila maneno yaliyoachiliwa kwenye malango.
Omba, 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 omba. Taja hiyo siku yako, taja huo mwezi, taja huo mwaka. Rekopataya rekobababa rakabababa. Rudi kwenye nyota. Rekotaya mande rekobataya mande. Iko nyota, iko nyota, iko uweza, iko pesa, iko mali. Rekopataya rekomanda kabade rekopataya mande reko baba baba Bwana okoa, Bwana okoa siku yangu ya kuzaliwa. Ondoa utumwa, ondoa utumwa, ondoa roho ya kukataliwa, ondoa roho ya kuachwa, ondoa mikosi, ondoa huzuni, ondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, naondoa kwenye tarehe, naondoa kwenye mwezi, naondoa Baba rekomanda kabade, nafuta yote, nafuta mabaya. Randa kabade, randa kabade, rakabababa, rababababa, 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 rakamanda kabade, katika jina la Yesu. Nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, naikomboa siku yangu ya kuzaliwa.
Ile siku niliyozaliwa ninaikomboa.
Randa kabade, rekomanda kabade, randa kabade. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naikomboa siku yangu ya kuzaliwa, naikomboa tarehe yangu ya kuzaliwa, nakomboa mwezi, nakomboa na mwaka, kila maneno yaliyotamka ya kwamba siku hiyo iwe giza, nayabatilisha, nayabatilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naikomboa siku yangu ya kuzaliwa, naikomboa tarehe yangu ya kuzaliwa, nakomboa mwezi, nakomboa na mwaka, kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba siku hiyo iwe giza, nayabatilisha, nayabatilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nabatilisha maneno yaliyotamkwa ya kwamba usiangalie toka juu, usiangalie toka juu, wala mwanga usiwake.
Nabatilisha maneno yaliyotamkwa ya kwamba usiangalie toka juu, usiangalie toka juu, wala mwanga usiwake.
Na yafuta hayo maneno, nasema uiangalie kwa jina la Yesu.
Nayafuta hayo maneno, nasema uiangalie kwa jina la Yesu.
Nasema mwanga wake katika jina la Yesu.
Nasema mwanga wake katika jina la Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa ya kwamba ishikwe na giza siku yangu ya kuzaliwa, giza tupu kuwa iwe yake, wingu lisiwake juu yake katika jina la Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa ya kwamba ishikwe na giza siku yangu ya kuzaliwa, giza tupu kuwa iwe yake, wingu lisiwake juu yake katika jina la Yesu.
Yote yaliyonenwa, yaliyonenwa ya kwamba giza, giza tupu, giza kuu lifunike siku yangu ya kuzaliwa, na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yote yaliyonenwa, yaliyonenwa ya kwamba giza, giza tupu, giza kuu lisifunike siku yangu ya kuzaliwa, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasema mwanga, mwanga mkuu uzukie siku yangu ya kuzaliwa katika jina la Yesu.
Nasema mwanga, mwanga mkuu uzukie siku yangu ya kuzaliwa katika jina la Yesu.
Nakataa utasa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, nakataa mabaya kwenye siku yangu ya kuzaliwa, nakataa roho za mauti, nakataa umaskini, nakataa uonevu, nakataa kurudi nyuma, nakataa kuwa mtumwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Nakataa utasa kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Nakataa mabaya kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Nakataa roho za mauti, nakataa umasikini, nakataa uonezi, nakataa kurudi nyuma, nakataa kuwa mtumwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Nafuta maneno yote, maneno ya laana, maneno ya kushindwa, maneno ya kuachwa, maneno ya kutupwa, maneno ya kuzikwa, maneno ya mauti, maneno ya mauti, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya katika jina la Yesu.
Nafuta maneno yote, maneno ya laana, maneno ya kushindwa, maneno ya kuachwa, maneno ya kutupwa, maneno ya kuzikwa, maneno ya mauti, maneno ya mauti, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya katika jina la Yesu.
Nafuta harufu, harufu mbaya walizozinena kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Nafuta harufu, harufu mbaya walizozinena kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Naondoa maumivu, naondoa visu, naondoa mikuki katika jina la Yesu.
Naondoa maumivu, naondoa visu, naondoa mikuki katika jina la Yesu.
Naikomboa kwa damu ya Yesu siku yangu ya kuzaliwa, siku yangu ya kuzaliwa.
Nakomboa kwa damu ya Yesu siku yangu ya kuzaliwa, siku yangu ya kuzaliwa.
Naikomboa, naikomboa kwenye lango la familia yangu, lango langu la siku ya kuzaliwa.
Naikomboa, naikomboa kwenye lango la familia yangu, lango langu la siku ya kuzaliwa.
Naikomboa, naikomboa, naikomboa.
Naikomboa, naikomboa, naikomboa.
Natamka yeyote aliyelaani siku yangu ya kuzaliwa, yeye ndo alaaniwe, yeye ndo alaaniwe, na yeye ndo alaaniwe.
Natamka yeyote aliyelaani siku yangu ya kuzaliwa, yeye ndo alaaniwe, yeye ndo alaaniwe, na yeye ndo alaaniwe.
Naitamkia baraka siku yangu ya kuzaliwa, nyota yangu naipambazuke, naipambazuke, nyota yangu na ing'are kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Naitamkia baraka siku yangu ya kuzaliwa, nyota yangu naipambazuke, naipambazuke, nyota yangu na ing'ae kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Naamuru manemane, uvumba, dhahabu, pesa, goldi zifuate siku yangu ya kuzaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naamuru manemane, uvumba, dhahabu, pesa, goldi zifuate siku yangu ya kuzaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Malango ya siku yangu ya kuzaliwa yawe wazi, yawe wazi katika jina la Yesu.
Malango ya siku yangu ya kuzaliwa yawe wazi, yawe wazi katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, tamkia baraka siku yako ya kuzaliwa.
Baba, ninatamka siku yangu ya kuzaliwa ikawe njema na iwe nuru kwenye siku yangu ya kuzaliwa, na iwe nuru kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Randa kabade rekopashakata. Ombea siku yako ya kuzaliwa, ombea siku yako ya kuzaliwa, ombea mtu wa Mungu. Randa kabade, randa kabade rekopatayamanda rekomanda kabade.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe nuru, nyota za mapambazuko yake na ziwe nuru.
Nakataa utasa kwenye siku yako ya kuzaliwa.
Natamka baraka kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Rekomanda kabade.
Nakataa utasa, nakataa mauti, nakataa kuachwa, nakataa dhihaka, maneno yote ya laana walionitamkia kwenye siku yangu ya kuzaliwa nayafuta kwa damu ya Yesu.
Nakataa mauti, nakataa kuachwa, nakataa dhihaka, maneno yote ya laana walionitamkia kwenye siku yangu ya kuzaliwa nayafuta kwa damu ya Yesu. Naandika kupendwa, naandika kutafutwa, naandika malaika wanilinde, naandika Mungu anionekanie, naandika Yangu ipatikane, naandika madeni yaondoke, naandika mishahara inifuate, naandika promotion, naandika ndoa, naandika uzao, naandika kuweza, naandika kufanikiwa, naandika kwenda mbele, nakataa kurudi nyuma.
Naandika kupendwa, naandika kutafutwa, naandika malaika wanilinde, naandika Mungu Naandika kazi yangu ipatikane, naandika madeni yaondoke, naandika mishahara inifuate, naandika promotion, naandika ndoa, naandika uzao, naandika kuweza, naandika kufanikiwa, naandika kwenda mbele, nakataa kurudi nyuma.
Wote waliolaani siku yangu ya kuzaliwa, wawe mamajusi, wawe waganga wa kienyeji, wawe watu wabaya, wawe wanajimu, na waondoa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, wawe wajomba, wawe mashangazi, wawe mababu, wawe marafiki, watu wanaonijua, wasionijua, walioninenea mabaya kwenye siku yangu ya kuzaliwa, usiku wa leo ninawaondoa, ninawaondoa, ninawafukuza, ninawasukuma nje, ninawasukuma nje tabia zote mbaya zilizoingizwa kwenye siku ya kuzaliwa, kunywa pombe kwa kupitiliza, addiction za bangi, kuvuta sigara, mapenzi ya jinsia moja, kupenda ngono, kupenda uzinzi, kupenda masturbation, kupenda pornography, kupenda vitu vibaya, kutokupenda kazi, kuwa utumwa, kuwa mtumwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, na vifuta katika jina la Yesu, na vifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wote waliolaani siku yangu ya kuzaliwa, wawe mamajusi, wawe waganga wa kienyeji, wawe watu wabaya, wawe wanajimu, na waondoa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, wawe wajomba, wawe mashangazi, wawe mababu, wawe marafiki, watu wanaonijua, wasionijua, walioninenea mabaya kwenye siku yangu ya kuzaliwa, usiku wa leo ninawaondoa, ninawaondoa, ninawafukuza, ninawasukuma nje, ninawasukuma nje tabia zote mbaya zilizoingizwa kwenye siku ya kuzaliwa, kunywa pombe kwa kupitiliza, addiction za bangi, kuvuta sigara, mapenzi ya jinsia moja, kupenda ngono, kupenda uzinzi, kupenda masturbation, kupenda pornography, kupenda vitu vibaya, kutokupenda kazi, kuwa utumwa, kuwa mtumwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, nafuta katika jina la Yesu, navifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natamka nyota yangu inang'ara, natamka nyota yangu inang'ara, ninakikata kitovu changu ambacho hakikukatwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Natamka nyota yangu inang'ara, natamka nyota yangu inang'ara. Ninakikata kitovu changu ambacho hakikukatwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Neno la Bwana linasema kutoka Ezekieli 16 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukwata wala ukuoshwa kwa maji safi, kwa maji safi, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa.
Neno la Bwana linasema kutoka Ezekieli 16 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji safi, kwa maji safi, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa.
Siku ya leo ninakata kitovu changu, ninajitenganisha na ubaya, ninajitenganisha na laana, ninajiosha kwa hisopo, ninajiosha kwa maji safi, ninajiosha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninakata kitovu changu, ninajitenganisha na ubaya, ninajitenganisha na laana, ninajiosha kwa hisopo, ninajiosha kwa maji safi, ninajiosha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Najitia chumvi, najitia chumvi, najitia chumvi, najivika nguo, najivika nguo, tena nguo safi, tena nguo safi.
Najitia chumvi, najitia chumvi, najitia chumvi, najivika nguo, najivika nguo, tena nguo safi, tena nguo safi.
Siku yangu ya kuzaliwa naivika nguo, naivika nguo safi katika jina la Yesu.
Siku yangu ya kuzaliwa naivika nguo, naivika nguo safi katika jina la Yesu.
Najivika kitani, najivika shahada, najivika crown katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Najivika kitani, najivika shahada, najivika crown katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwenye mstari wa 5 unasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutenda lolote la mambo haya katika kuhurumia, katika jina la Yesu.
Kwenye mstari wa 5 unasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutenda lolote na mambo haya katika kuhurumia, katika jina la Yesu.
Nami natamka siku yangu ya kuzaliwa nimehurumiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami natamka siku yangu ya kuzaliwa nimehurumiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sitatupwa nje tena, bali nitawekwa ndani.
Sitatupwa nje tena, bali nitawekwa ndani.
Sitatupwa nje tena, bali nitainuliwa.
Sitatupwa nje tena, bali nitainuliwa.
Sitaachwa tena, bali nitaolewa, nitaoa, nitawekwa mbele za wakuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sitaachwa tena, bali nitaolewa, nitaoa, nitawekwa mbele za wakuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema ukaniangalia, ukaniona nikiwa na gagaa kwenye damu, ukanichukua, ukaniosha, ukatamka niwe hai.
Neno lako linasema ukaniangalia, ukaniona nikiwa na gagaa kwenye damu, ukanichukua, ukaniosha, ukatamka niwe hai.
Nami natamkia siku yangu ya kuzaliwa ya kwamba ni hai, ya kwamba ipo hai katika jina la Yesu.
Nami natamka siku yangu ya kuzaliwa ya kwamba ni hai, ya kwamba iko hai katika jina la Yesu.
Tamkia uhai siku yako ya kuzaliwa.
Natamkia uhai siku yangu ya kuzaliwa.
Randa kabade, tamkia uhai, tamkia uhai, rekopata.
Rapakorobosika rapakoriana masakataya.
Natamkia uhai siku yangu ya kuzaliwa, natamkia uhai, naondoa mauti, natamka uhai, tamka uhai, tamka, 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 tamka.
Natamkia uhai siku yangu ya kuzaliwa. Naondoa mauti, naondoa mauti kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Natamka uhai, iwe hai kwa jina la Yesu.
Natamka uhai, natamka nafufuka, natamka ni mzima, natamka ni mzima, nainuka na kuangaza, natamka na kuangaza, nuru inawaka, nyota yangu inawaka.
Natamka ni mzima, natamka uhai, natamka nafufuka, natamka sitakufa. Ninatamkia siku yangu ya kuzaliwa, natamka niwe hai, natamka uzima, natamka uhai, napitisha uhai.
Randa kabade, rakapata, rakata, rakapata, ratakata, rekomandaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kila mauti ninaiondoa kwenye siku yangu ya kuzaliwa kwa jina la Yesu.
Shika sadaka yako. Sadaka yako hii yote ya leo ikomboe siku yako ya kuzaliwa, ipelekee kwenye siku yako ya kuzaliwa, iache kwenye lango lako la siku ya leo ya kuzaliwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto zako tumezinyanyua. Mungu, tunakomboa siku zetu za kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo, na tunafuta maneno yote kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya sadaka, ambayo kwa sadaka hiyo kila kibaya kiliondoka, kila mauti iliondolewa. Baba, katika jina la Yesu, tukiwa tumeshika sadaka Tunakomboa lango letu ya siku ya kuzaliwa, tunakomboa lango letu ya siku ya kuzaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikondaka paramanda kabade, rikoshakaramanda kabade, rikonda kabada kataramanda kabade, rikokoriamanda kabade. Tunakomboa siku za kuzaliwa kwa sadaka hizi. Natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kwa damu ya Yesu, siku zetu za kuzaliwa zimekombolewa. Natamka kwa damu ya Yesu, lango letu ya siku ya kuzaliwa limekombolea katika jina la Yesu Kristo. Shukuru Mungu kwa maneno yako huku ukiwa umeshika sadaka yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante maana umekomboa siku yangu ya kuzaliwa.
Randa baba baba, randa kababa baba, randa kababa baba, randa kababa baba, randa kababa baba, raka papa papa, rekopaya.
Ninakushukuru maana umeondoa giza kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Ninasema asante maana nuru inawaka, maana nyota yangu inang'aa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, maana siku yangu ya kuzaliwa imekombolewa, maana giza limeondoka kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Tamkia maneno hiyo sadaka yako, tamkia maneno, tamkia maneno. Aranda kabade. Baba, nikapokee fedha kama inayoitoa zaidi ya inayoitoa mane mane, uvumba, dhahabu na goldi katika jina la Yesu Kristo.
Nami nitaona baraka, nami nitaona wema, nami nitaona fadhili za Bwana.
Amen.
Amen.
Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 0716 052202, 0716 052202. Na kama hujaokoka unasema siku ya leo unataka kuokoka, fatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Usiku wa leo nimeokoka kwa damu ya Yesu.
Usiku wa leo nimeokoka kwa damu ya Yesu.
Basi utatuma jina lako kwenye namba 0655 108869 au 0716 052202. Na kama unapitia kwenye changamoto yoyote, utatupigia simu kwenye hizi namba 0655 108869 au 0716 052202, na Mungu akubariki sana.
Mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu yenye nguvu oh, inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu yenye ukombozi oh, inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu yenye mamlaka yote.